Wakaniambia utakuwa unatembea ndani ya neema mbili, moja itakuwa ya mtume na ingine itakuwa ya kiunabii. Niliposunguka nikakutana na mtumishi wa Mungu, nilipokutana na nabii akanitabiria, akaniambia ya kwamba wewe ni mtume na Mungu wangu atakutumia kwa neema ya kinabii. Kwa hivyo nimebeba mafuta ya double, nataka niwachilie hiyo mafuta juu yako ya kwamba kuanzia tarehe ya leo, ikiwa ni tarehe 8, ikiwa ninamwabudu Bwana, ninatangaza nikitabiri kwa jina la Yesu ya kwamba ya kabla ya tarehe 24 ninaona maushuhuda, ninaona maushuhuda, ninaona maushuhuda. Kuna watu wanainuka, kuna watu wanabarikiwa, kuna watu wanainuliwa. Bwana wainue. Haleluya. Mara mingi nimejaribu kutembelea neema ingine ya kufundisha. Mimi si mfunda, mimi si mwalimu, lakini ninapenda kuhubiri, na leo ninahisi kutabiria mtu. Kichwa cha ujumbe yangu ni kwamba utaenda mbali. Nisaidie kutabiria jirani yako ya kwamba utaenda mbali. Help me to prophesy to somebody that you will go far. Tell your neighbor, I will go far. Tell your neighbor, I will go very, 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 very far. Yadia magadagada. Leparaboa zakatala bagada. Walisema huwezi ukaenda mbali, ni kweli. Walisema utaenda mbali, lakini nimekuja na ujumbe tofauti. Nilipokuwa nikiomba mahali hapa on Friday, niliomba nikasikia kitu ni kama kiuno inataka kukatika. Bwana akawachilia ujumbe ndani yangu. This is a prophetic on the year 2025. There is a divine shifting that is coming on the way. I say in the year 2025, write it down in your notebook because you will remember this day. I stand on this pulpit under the authority of my Father. I want to declare a prophetic word that in the year 2025 there is a divine shifting that is taking place. Where they see you today, you will not remain there. The house you are living today, you will not live there. The position in your job, where you are today, I can see a promotion coming. I can see a letter of promotion coming because there is shifting taking place. Mwaka wa 2025 ni mwaka wa neema ya kubadilishwa. Kuna watu wanabadilishwa, kuna watu watakuwa wamehama Kenya. Nasema kuna watu wamekuwa wamehama Kenya, kuna watu wako kwenye vibanda za mboga watakuwa wamehamishwa, kuna watu ni wa mijengo. Mwaka wa 2025 ni kumwambia simiti bye bye, maana ninaingia kwenye ofisi, nitakuwa ninafunga tai asubuhi, nitakuwa ninapiga kiatu rangi asubuhi, maana viwango vinabadilika, maana ninaingia kwa ndoto zangu, ninaingia kwenye hatima ya maisha yangu, maana kuna kitu Bwana anafanya. Nasema yuko jambo ambao Mesia wangu anafanya. Sema amen. In the book of Exodus, let us read because of time. In the book of Exodus, chapter number 8. In the book of Exodus, chapter number 8. The problem, you have the Bible and you don't read your Bible. But the Bible says that meditate on this word day and night, because we are going to read very fast because of time. In the book of Exodus, chapter number 8, from verse number 25. Now my Bible says, then Pharaoh called for Moses and Aaron I see them calling you. I say they're about to call your name. You don't understand. I say somebody, they're about to call your name. They're about to call you. And there are some doors are opening and they're about to call you. I love God, I love God, I love God. Nakumbuka baba yangu akinipa ushuhuda. Siku moja mkutano mkubwa ukapangwa, majina ya wachungaji likawekwa, kila mtu akaleta wa kwake, lakini lihimidiwe jina la Mungu wa madhabahu haya. Hapa Mungu wa PPHC akasema, I am my one and only prophet and I cannot do anything in Meru unless my servant is there. My God, my Father, you don't understand where you are. I wish you can understand where you are. Yani laiti ungeelewa mazingira ambayo uko ndani. Yani chairlady kati ya wachungaji, Mungu mbinguni anatazama, anacheka, anasema ya kwamba mimi niliapa nikasema siwezi nikafanya chochote pasipo kuwepo na manabii wangu walioitwa ni maskofu, walioitwa ni mareverend, walioitwa ni watume. But the word of God, it shall never change. God will never deliver city without a prophet. I say God will never deliver city without a prophet. And there was to be a prophet for the Lord to deliver the land. They will begin to call you. Mwambie jirani yako, I am the next on the line. Ah, nisaidie kuhubiri jamani, ninasikia raha. Oh, yabade badada. You are the next on the line. Your name is about to appear. It is your name that will appear next. It is your name that will appear next. It is the name of your family that will appear next on the line. Read it for me, Pastor Friska, because of time. And Moses said, then Pharaoh called to Moses and said, and Aaron, and said, go sacrifice to your God in the land. And Moses said, it is not right to sacrifice for we will be sacrifice the abomination of the Egyptian to the Lord our God. If we sacrifice the abomination of the Egyptians before the eyes, then will they not stone us? Verse number 27. We will go 3 days journey into the wilderness and sacrifice to the Lord our God, as he will commanded us. I love it in verse number 28. Now the Bible says, where my message begin. And Pharaoh said, I will let you go, that you may sacrifice to the Lord your God in the wilderness. Only you shall not go very far away. Hallelujah. Pharaoh said that I will let you go, but you will not go very far. They say, I will let you go to the city, but you will not go very far. They say, I will let you get married, but you will not go far in your marriage. They will say, I will let him open that business, but it will not go very far. But my message today, I am going very, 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 very far. I am going very, very, very far. I am going very, very, very far. I am going beyond boundaries. I shall go beyond boundaries. I shall go before elimination. I see myself going very far. Hallelujah. Pharaoh akamwambia kuenda mtaenda, lakini hautaenda mbali. Ulipoweka maono ya kufungua kanisa, wakasema kufunga utafungua, lakini haitaenda mbali. Hayo ni maneno ya wanadamu. Walisema kutoka utatoka kwa hii kijiji, lakini kuenda mbali hautaenda mbali. Unajua, nimekuja kuelewa kwenye maisha ya kwamba watu wengi wanafikiria ya kwamba kuenda mbali ni kusoma sana. Ndio maana watu wanakataa Ndiyo kuenda mbali, lakini nina mshuhuda katika nyumba, alisoma mpaka darasa la 3 ya hapa nchini Kenya, lakini leo anatembea na ndege, lakini leo anaambia wakubwa wa taifa la Kenya, anakaa, anaketi, anakula pamoja na wakubwa. Kuenda mbali si kuwa na masomo mzuri, kuenda mbali si kuzaliwa kwa familia ya utajiri, kuenda mbali si kuwa na connection, lakini kuna kitu inapeleka watu mbali, na hiyo kitu inaitwa neema. Esther hakukuwa amesoma. Esther baba yake hajulikani, yule anajulikana ni anko yake, naye anko yake ni mlinda mlango, anasimama anachunga geti ya ikulu, lakini yatima anaitwa Esther. Wakati neema inashuka, aliyesemekana hawezi enda mbali, aliyesemekana hajui kuweka makeup, aliyesemekana hajui kupaka mafuta, wakati neema ya Bwana iliyoshuka, neema ya Bwana ikamuosha uso, neema ikamfanyia makeup. Alipotokea mbele ya mfalme, wakasema huyu ndiye malkia. Nasema kwa jina la Yesu utaenda mbali. Yaani nani alikuambia hujasoma huwezi ukaenda mbali? Yaani nani alisema wewe huwezi ukaenda mbali? Yaani unajua siku moja nilipozaliwa walisema kwamba mimi siwezi nikaenda mbali, na mimi nikawaambia ni sawa, ni kusema mumesema ya kwamba siwezi enda mbali, lakini kwa taarifa yenu nataka niwaambie mimi nitaenda mbali. Sasa nikawaambia ngojeni, mulisema siwezi enda mbali. Nilipopata nafasi ya kwanza ya kuenda kuhubiri Champion TV, wakanitengenezea posta ya Champion TV, nikachukua posta nikatuma kwa grupu ya familia, nikaandika hapo, sema sitaenda mbali. Lakini sasa angalia, kesho saa 8 kama uko nyumbani, tazama kwenye TV yako uone umbali nimeanza kuenda. Na nikawaambia ni bado kuenda, ninaenda. Nikawaambia nitaenda mbali, wakasema ni kawaida. Nikakonga miezi 3, nikaitwa Nuru TV, nikarusha posta ya pili, nikawaambia tazama hiyo, mulisema kuna mahali ninaenda. Tangu uzaliwe nani katikati yenu amewahi kuonekana kwa TV akiongea? Ni mimi ndiye wa kwanza. Wakasema siwezi enda mbali. Nikakuja Nairobi, nikakutana na binti, nikaanza kupanga harusi. Wakaniambia una pesa, wakaniambia una mali, hauwezi ukafanya harusi. Nikaambia ngojeni, harusi ipo na itaonekana. Nikapanga harusi, naye nikapanga harusi, nikawapelekea kadi, nikawapatia mwaliko. Wengine hawakufika maana walijua ya kwamba itafail, lakini nilimuona Mungu ikiwa mwezi wa corona, tarehe ikafika, na ni mwezi wa corona, serikali imesema kwamba hakuna watu kusanyika na hakuna harusi inaendelea, lakini nikamwambia mpenzi, harusi tunayo. Mimi ni mtumishi wa Mungu, Bwana alinena nami ya kwamba harusi lazima nifunge na lazima niambie watu wa kijiji chetu ya kwamba ninaenda mbali. Nikafanya harusi bila kutoa dawari, nikafanya harusi bila kulipa mali. Ni mimi mtu wa kwanza duniani kufanya harusi bila dawari. Hakuja kuwepo na kuta kuwepo. I was the first person. Bishop, I am the first person to wed in the land without a dowry. I am the first. Jialeni, umewahi harusi bila dowry? Wewe unielewe. Mimi ni mtu wa kwanza kwenye ratiba kufunga ndoa list kwa madhabahu.
Umeoa bure.
Neema ilinilipia.
Na ni ng'ombe za wenyewe. Kwa hivyo sikuwa na pesa, mbingu ikaamua kunilipia. Mungu akatumia ng'ombe zake zile ziko milimani, akapeleka kwa kina msichana. Wazazi wakasema, kijana wangu, enda ufunge ndoa, mali Bwana shalipa. Nasema utafanya vitu utashangaza watu. Zile walisema iwezekani, kwako itawezekana. Walisema itawezekana, lakini kwa neema ya Bwana nasema inawezekana. Hadi siwezi enda mbali mimi. Yaani mimi nitaenda mbali. Juzi nilikuwa namwambia mke wangu mimi nitaenda mbali. Utakuwa unainua shingo ndio nione kwa screen. Mimi naenda mbali.
Na mke wako?
Kama watanifuata tutaenda. Neema inabeba wale wanataka. Biblia inasema katika kitabu cha Isaia mlango wa kwanza mstari wa 19, mkikubali na mkitaka mtakula mema ya nchi. Haleluya. Yaani baba walisema hautaenda mbali. Hautaenda mbali. Lakini leo hii kabla ya mwezi huu kuisha, yaani naona watu watakaoenda mbali. Yaani naona watu watakaoinuliwa na Bwana. Ninaona watu watakaotendewa na Jehova. Nasema huyu Mungu amekuwa akinitetea. Huyu Mungu na kutetea. Huyu Mungu amekuwa akinipigania. Huyu Mungu na kupiganie. Yaani nani angejua mimi mdogo mwili wa NGB naweza kaa ndani ya Prophet Mzungura na niite maisha na niite associate pastor. Yaani stop a joke. You are joking, you are joking. You are joking. You are joking, you are joking. Hey! Yaani watu wa Lodwar wananiuliza unajuana na huyo mtu? Unakaa na yeye na kuona kwa posta zake. Yaani laiti ungejua mtu unakaa naye kila siku, ungetambua yule mtu ambao uko karibu na yeye. Haleluya. Juzi akaniona kwa posta na Emmanuel Suki, wakaniuliza baba, wakaona nimeandikwa hapa Apostle Stephen Omondi co-host. Wakaniuliza umefika kiwango cha kuhosta Prophet Emmanuel Suki. Yaani pigia Bwana makofi mazuri. Ninampenda Yesu. Utaanza kuonekana na watu hawakudhania. Bwana anakupatia unganisho na watu hawakudhania. Utakaa pamoja na wakubwa. Haleluya. Yaani kuna watu wanajulikana kwenye miji. Kuna watu ukikaa nao heshima inakuja bila kutaka. Unaanza kupokea masimu za ajabu. Hello sir. Please, am I talking to Apostle Stephen Omondi? I can see you hosting Apostle Emmanuel Suki from Lodwar. I say yes sir, we are going to host him tonight. Mimi ninapenda Yesu. Nasema kwa jina la Yesu Kristo, uanze kupokea neema ya kwenda mbali. Uanze kupokea neema ya kwenda mbali. Pokea mafuta ya kwenda mbali. Ninawachilia mafuta na neema ya watu kwa nyumba hii kwenda mbali. Yaani Farao akamwambia, akamuita Farao, akamwambia Farao akamuita Musa, akamwambia Musa ya kwamba basi njoo ili mkaweze kuenda na kutolea Mungu wenu dhabihu. Unajua kile kitu ilifanya Farao akaita Musa. Ukisoma maandiko, miujiza Musa aliyefanya ya kwanza ilikuwa ni kuachilia fimbo, na wakati Musa alipoachilia fimbo, Farao akamwangalia, akatabasamu na akacheka, akamwambia this is only what your God can do. This is just a mere thing here. Akaita wachawi wake akawaambia, kujeni tuonyeshe Musa Mungu wetu. Maandiko inasema ya kwamba naye wakachukua fimbo wakamwachilia, zote zikageuka kuwa nyoka, na ilipogeuka kuwa nyoka, maandiko inasema ya kwamba nyoka ya Haruni ikameza Nyoka zao wakaenda kiwango kingine. Tell your neighbor that was first level. We were on the level one. We were testing the anointing. That was the mild testing. What we are doing now in Kahawa West is just a mild testing. We are still just testing the city, but we are about to say, we are about to show the power of our God. We are about to show people of Kahawa West the kind of God that we carry, the kind of God that we preach. I say the Kahawa West is about to hear about our God for the first time. It was a mic testing. Moses tested the power of the God that he carried. Oh my God. Wakaenda milango wa pili. Maandiko inasema ya kwamba naye Musa akawachilia chura, chura ikajaa kwenye miji mzima. Wakati chura ilipojaa, ikajaa mpaka kwa kitanda cha Farao. Ndipo Farao akasema ya kwamba nendeni mkaniitie Musa. Wakaenda wakaita Musa na Haruni. Musa na Haruni wakakuja wakakaa, akamwambia ili nikaweze kuomba Mungu na chura kuondoka, lazima tuweke agano ya kwamba utawachilia watu waende. Farao akamwambia ndio, ni sawa, nitawawachilia waende, lakini hamutaenda mbali sana, maana mjaruhusiwa kuvuka ili mukaweze kuenda mbele. Lakini Musa akasema ni sawa, nimekuja nihubirie mtu hapa. Kuna watu walisema utaenda mbali, kuna watu walisema utaenda mbali. Ulipopiga magoti ukaomba Mungu, ulipoendelea kufunga na kuomba, Mungu akakupatia ushindi kwanza, ukafanikiwa, maombi yako ikajibiwa. Lakini wakasema ni kweli amewahi kufungua hiyo biashara, hata japokuwa tulikuwa tunakataa asije akafungua, lakini kwa sababu amefanikiwa amefungua, lakini haitaenda mbali, lakini haitafanikiwa. Wakatuma wengine wakaweka biashara kando yako, lakini ashukuriwe jina la Bwana, maana biashara yako itameza wateja wao. Nasema barikiwe jina la Bwana, maana wakati wanapokuja karibu na wewe ni wateja wanakuongezea. Nasema wakidhania wanakumaliza, ndivyo wanakuinua zaidi. Nasema katika jina la Bwana, yoyote atakainuka kupigana na wewe na apigane na Bwana. Yoyote atakainuka kuteta na wewe, naye Bwana akateta naye, maana tutawamaliza, maana tutawamaliza. Unajua, tukikuja hapa watu wakasema hawataweza, maana kuna kanisa nyingine wakadhania kwamba na milango yao, juu milango yao ilikuwa ya kwanza, wakadhania washirika watakuwa wanaingia kwao, lakini hawakujua hawa ni watu wa meza watu. Sisi tumekuja kuwameza. Nasema kuna makanisa tutameza. Nasema Kahawa West tumekuja kumeza, maana Mungu wetu ni nyoka na nyoka yetu ni ya kumeza. Yoyote atakainuka akamezwe. Akasema kwenda utaenda, toa hiyo, toa hiyo, utarudisha baadaye, maana hapa kumechemka. Ondoa hiyo, kumewaka, ondoa, ondoa. Maana Mungu akubariki sana, haleluya. Maana hapa kuna vitu tumekuja kushughulikia, kuna mapepo tumekuja kushughulikia, kuna manyanya nimekuja kushughulikia, kuna washosho nimekuja kushughulikia, waliosema kwamba utaenda mbali, waliosema kwamba na utafaulu, lakini leo nimekuja chini ya upako na chini ya neema ya Bwana. Farao akamwambia Musa ya kwamba nimewaruhusu muende, lakini kuenda mtaenda mbali.
Break. I am a caterpillar. I am here to break that barrier. I am here to break that record. Everything is possible in the name of Jesus. Nikamwambia mimi ni transformer. Walikuambia huwezi saa. Nikamuuliza umejaribu? Nikamwambia nimejaribu na my first boyfriend, sijapata mimba. Nikamwambia hapa umekuja ni umefika. Yesu ya watoto tunashughulikia right on the spot. Twende nikuonyeshe venye zinapatikana. Akaniambia haiwezekani. Nikamwambia imebaki miezi 3 tufunge ndoa, lakini twende road test nikakuonyeshe aina ya mafuta nimebeba. Yaani ni mafuta inavuka mpaka, mafuta inavuka mahali watu hawavuki, inaleta vitu walisema haiwezekani. Nimeona wamama wakibeba watoto. Natangaza kwa jina la Yesu, ukiwa uko kwenye ibada hii, walisema huwezi pata watoto, natangaza mapacha ndani yako ya kwamba kuanzia leo utabeba watoto. Kile imefanya my mother in law ananipenda sana wakati nilipatia msichana wake mimba. Huwezi ukapendwa kwa sababu uko na sura. Lazima kuwe kuna tendo umetenda ilishindikana, ndio watu wakutambue. Yepakalabayadagada repados kazakatalebagado. Yaani leo kuna kitu itafanyika, watu wa kwenu wakutafute. Na hisi kuna kitu Bwana atafanya kwa maisha yako, hata wale marafiki waliokusahau waanze kukutafuta. Yaani kuna vitu itafanyika, ingawa watu wa kwenu walikusahau, lakini kuna kitu Mungu wangu anakwenda kufanya ambayo itasababisha waanze kukutafuta, waulize na huyo ni nani? Si tulidhania atakufa, lakini kumbe anaendelea. Ya. Yaani hautatafutwa kwa sababu uko, lakini utatafutwa kwa sababu kuna mpaka ambao utakuwa umevuka na umeenda ng'ambo nyingine. For many times watu wa kwetu walisema kwamba mimi ni wa Illuminati. Kwa hivyo wanapopanga vitu hawawezi wakaniakilisha. Kitu ilifanya juzi nikapigiwa simu na anti yangu akaniambia watu wanaenda kujua mahali nimeolewa na safari iwezi ikandezeka kama hauko katikati yao. Wakaniambia wanakuja kujua penye nimeolewa, lakini nimewambia hili lazima ukwepo ndio watu wakaweze kuenda. Nikawambia ninaenda aje? Akaniambia means of transport is already provided. What is needed is just your presence. Yapasopakadobasakata. Yani nasema kwa jina la Yesu, hiyo mkutano wanapangaga Desemba, wakati wewe uko kwenye jikoni unawapikia, haitaendelea kama uko jikoni. Nasema Desemba hii watasema Mama Betty, lazima Mama Betty akae hapa ili tuweze kuongea, maana tuwezi tukafanya hilo jambo bila uamuzi wake. Yaani Bwana ameanza kuniheshimisha. Kama nimeanza kuitwa mkutano wa kijiji, yaani wa familia, sasa za Mungu ni mengi. Unajua hujajulikana umeokoka mpaka wakati watu wa kwenu wajue umeokoka. Yaani mpaka wale watu wanakupiga waelewe kwamba wewe kweli una Mungu. Hapo ndio utajua kweli nimeokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo leo nataka nitangaze kila mpaka waliokuwekea ni lazima utavuka. Maana kuna wengine walicholewa kwa laini, ikasemekana na kwamba hakuna mtu atakayepita kwenye hiyo laini, maana ukijaribu kumpita unakufa. Ndio maana unaona watu wengine wakinunua gari, safari ya kwanza kuenda ushago, unasikia gari imeroll kwenye barabara, maana kuna laini iliwekwa. Ulipotoka kijijini kwenu ukikuja mijini, wachawi wakaenda kwenye milango wakaweka laini, Farao alipowawekea mpaka akasema wasiende mbali. Mungu akamwambia Musa, tunaenda kiwango kingine sasa, nataka kuachilia giza. Akasema nataka kuachilia giza kwenye nchi, na maandiko inaniambia hivi katika kitabu cha Exodus chapter number 10 from verse number 21 ya kwamba tazama, sasa nataka kuachilia giza juu ya nchi ya Farao. Unajua giza haiwezi ikagusika, huwezi ukagusa giza, lakini unaweza ukaishi giza. Kwa hivyo Mungu akamwambia mtumishi wake Musa ya kwamba nataka sasa ukanyoshe mkono wako kwenye anga ukaweze kuachilia giza, na hakuna yoyote katika nchi atakaotoka wala kuingia, wote watasalia mahali walipokuwa kwa siku 3. Na maandiko inaniambia kwamba Musa akainua mikono yake akawachilia giza, giza ikajaa kwenye nchi, nchi ikawa giza. Mfalme mwenyewe hawezi tembea, hakuna yoyote anaweza toka, hakuna yoyote anaweza ingia, maana giza imejaa kwenye nchi. Unajua giza huwezi gusa, lakini giza unasikia. Nataka nitangaze kwenye madhabahu haya, ninapoinua mikono yangu juu, nataka niwachilie baraka ambao huwezi ukaligusa, lakini hizo baraka ninaziwachilia: baraka ya fedha, baraka ya kazi, baraka ya ndoa. Pokea hiyo baraka, milango yafunguke. Yaani Mungu akamwambia mtumishi wake Ibrahimu ya kwamba na umbali utakaoona ndipo nitakaokupatia. Umbali utakayoona ndiye nitakayekupatia. Mimi ninaona mbali, mimi ninaona Meka, mimi ninaona Nigeria, mimi ninaona Italia, nasema naona UK, maana umbali utakaoona ndio Mungu atakaokupatia. Unajua kuna mtu akifunga macho wanaona Kahawa West. Kuna mtu akifunga macho anaona akikula sukuma siku ya Christmas. Kuna mtu akiwasua anaona tu akienda kulala njaa hiyo siku. Lakini Mungu akamwambia mtumishi wake ya kwamba umbali utakaoona hiyo ndio nitakao kupatia. Dada yangu, umbali gani unaona? Inawezekana uko Kahawa West, ni kweli. Inawezekana una kazi, ni kweli. Lakini ni nini ambacho unaona mbele yako? Nini ambayo unaona katika ulimwengu wa kiroho? Nini unaona kwenye anga yako? Mimi ninaona kanisa kubwa. Mimi ninaona kanisa kubwa, kanisa itakaojaa watu, kanisa itakaojaa mabilionea. Nitakuwa ninahubiria mamilioni ya watu kwenye kanisa. Nitakuwa ninahubiria watu ambao wamepaki magari. Ninaona parking imejaa, ninaona parking imejaa. Naona wamama wa biashara, naona wazee wa biashara, ninaona mabilionea. Hapa watu ni mabilionea, hapa watu ni mabilionea. Na waachilia neema ya bilionea, na waachilia neema ya bilionea. Pokea pesa zako, pokea pesa zako, pokea pesa zako, pokea. Oh, ya pakadadada. Baba, Mungu hajakupatia kanisa ya kuhubiria watu. Mungu amekupatia kanisa la kuponya watu. Naona watu watakuwa wanakuja, wengine na wheelchair, wengine watakuwa wanaondolewa hospitali, wanakuja wameweka maji, wanasukuma wakileta. Mungu anabadilisha huduma yako, anaifanya kuwa kama Hospitali yani mahali pa watu kuponywa, mahali pa watu kuendea miujiza, watu kuendea msaada. Mungu anabadilisha maeneo haya. Hapa watu watakuwa wanaingia kwa ajili ya kupokea msaada. The pool of Bethsaida. John chapter number 5 from verse number 1. Write it somewhere, sir. You will remember me one day. In the book of John, chapter number 5 from verse number 1. I am not a prophet, I was not born a prophet. But when I was carried by the Holy Ghost, and because I carry and I operate under the anointing of my Father.
Yohana 5 kuanzia mstari wa kwanza. Baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi. Naye Yesu,
Luka 3.
Luka 3.
Hapo 5 3. Go very fast, you are taking my time.
Ikawa mkutano walipomsonga wakalisikiza neno.
In the book of John, chapter number 5. Na palikuwa na kisima kimoja pale Bethsaida.
Baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi. Mstari wa 5, na hapo palikuwa na mtu ambaye amekuwa wezi muda wa miaka 38. Yesu alipomuona huyo amelala,
I think it's verse number 2. Kuna kitu natafuta.
na huko Yerusalemu
Yes, there. Na huko Kahawa West,
penye mlango wa kondoo
kwenye roundabout ya kuingia kwenye mji wa Kahawa West,
pana birika
palikuwa na madhabahu
iitwayo kwa Kiebrania,
ambayo ilikuwa inaitwa Prophetic Pentecostal Prophetic Healing Center,
nayo ina matao matano.
naye ina mataa makao matano.
Mstari wa 3, ndani
Aha. Uachie hapo. Your ministry is here, sir. Leave alone this one. Your ministry is here. Prophetic and Healing Center.
Asante. Asante.
Haungekuwa mchawi ungepiga makofi mara. I am telling you for sure, this ministry is not only a place to be preached Christ, but it is a place of manifestation of the power of God. And God will always manifest it through healing and deliverance.
Oh yes.
Na ndio maana Mungu anasema Prophetic and Healing Center. Leave alone Pentecost, I don't know where it's coming from.
Came from him, sir.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yo. Mwambie huyo mtu anatengeneza posta, siku atawahi atakosa kuweka hii healing, hama kwake. Walisema hatutaenda mbali, lakini tunaenda mbali, na wataanza kuona hata wale waliokupiga, wengine wao watakuja, wataombewa na watapokea uponyaji.
Amen. Oh yes.
In the book of Second Kings, First Kings chapter number 1 verse number 36, nimalizie pale. Maandiko inasema ya kwamba palikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa amekosea Daudi sana. Na alipokuwa amekosea Daudi semi, maandiko inasema ya kwamba wakati baada ya Daudi kufa, mwanao Solomoni akainuka akachukua utawala. Na wakati Solomoni alipochukua utawala, akamwambia Simei ya kwamba Simei, nataka uende Yerusalemu na ujijengee nyumba yako kule Yerusalemu, na usiwahi toka Yerusalemu, maana siku ile utatua miguu yako Yerusalemu, utakufa na kifo chako itakuwa damu yako itakuwa juu ya kichwa chako.
Ujenge pale, lakini ile siku utatoa miguu yako uende nje ya Yerusalemu, na hiyo siku ndio utakaye kufa. Na maandiko inasema ikaenda mwaka wa kwanza, ikaenda mwaka wa pili, ikagonga mwaka wa tatu. Mwanadamu kwa sababu ya akili ya kusahau akasahau na ile nadhiri ambao waliweka pamoja na Solomoni, akatoka nje ya Yerusalemu. Kumbe kulikuwa na watu ambao walikuwa wanamumonita. Unajua kuna mapepo wanakutazama, kuna wachawi wamewekwa kulinda maisha yako, wanaona unapoenda, wanaona unapoingia, unapopanga kufungua biashara, wanapeana ujumbe kwao. Wakiona unapanga kuolewa, umepata mchumba, wanapeana habari ya kwamba kuna mwanaume ameanza kumwongelesha, wanaenda wanakata network, unashtukia umewachwa bila sababu, maana kuna watu wanakumonita. Kwa hivyo Azimio, kuna watu walikuwa wanaangalia maisha yake, lakini ihimidiwe jina la Bwana ya kwamba wakati ule akasahau, akatoka nje ya Yerusalemu. Na wakati Solomon aliposikia ya kwamba na ametoka, akapeana habari akasema, na Simia uawe. Simia akakufa kwa sababu alivuka ile mipaka. Walifanikiwa kuua dada yako wakati alinunua gari, walimuua kwa ajali. Wakati alipata ndoa, walimuua akifungua. Lakini natangaza kwa jina la Yesu ya kwamba wewe ni moto, ya kwamba wewe ni moto. Maandiko inasema katika kitabu cha Obadia ya kwamba tazama, Yakobo, nimekufanya kuwa moto. Nasema kwa jina la Yesu, Mungu wa baba yangu ni moto, maana anajiita moto moja. Nakupea hiyo moto moja, watakao kugusa wachomeke. Nasema pokea hiyo moto, pokea hiyo moto ya baba yako, pokea hiyo moto, watakao kugusa wachomeke. Haya, akaikijaribu kutoka akakufa, lakini wewe utakufa. Unajua waliposema tutaenda mbali, kuna watu kwa familia yetu walijaribu kuenda mbali lakini wakashindwa. Anko yangu alikuwa makanika nikiwa bado niko primary, mpaka wa leo akitaka kujenga nyumba lazima mtu akufe kwa boma ili atumie pesa ya mjengo kushughulikia matanga. Lakini mimi ninasema kwa jina la Yesu, nitaenda mbali, nitawapita. Nasema nitapiga mbio nami nitawapita, maana maandiko inasema katika kitabu cha Wafalme wa Pili ya kwamba baada ya Elija kuenda kutabiria mfalme hapa, akamwambia chagua farasi ile inayopiga mbio sana, ukapige mbio, maana kuna mvua inakuja. Na wakati nabii akapanda milimani, akapiga magoti yake, akainamisha kichwa, mfalme ameenda na farasi, lakini nabii amebaki ako kwenye maombi, anaitisha mvua. Akaomba mara ya kwanza, hakuna kitu imeonekana. Akaomba mara ya pili, hakuna kitu imeonekana. Akatuma na mara ya nne, akatuma na mara ya tano, lakini maandiko inasema ya kwamba kwa mara ya saba kikaonekana kitu kadogo kama kiganja cha mikono ya mwanadamu. Haikukuwa ni mvua, lakini ilikuwa ni ishara. Haikukuwa ni mvua, lakini ilikuwa ni ishara. Nimekuja kwa ajili ya ishara, ishara ya kufanikiwa, ishara ya kwenda mbali, ishara ya kufaulu, ishara ya kufanikiwa, ishara ya kufaulu. Kuna watu watapanda ndege, kuna watu watapanda ndege, kuna watu wataingia mataifa, kuna watu wataenda mbali. Nasema uende mbali. Ilikuwa ni ishara, haikukuwa inaonekana, lakini ilikuwa ni ishara, na ishara ikafanyika mvua. Na wakati mtumishi wa Mungu alipoinuka kwenye magoti, Biblia Sema na malaika Bwana akakuja akamfunga na ukanda kwa kiuno, akambeba, akapiga mbio, akaenda mbele ya mfalme hapa. Wakati hapa anaingia kwa kijiji, anapata jamaa ameketi, jamaa anakunywa mango juice, jamaa ametulia kwa starehe zake. Nasema kwa jina la Yesu,